Wa kijamii wametoa taarifa kufuatia uamuzi wa hivi karibuni wa Mahakama Kuu ambao ulitoa uamuzi kuwa sheria ya Mfuko wa Maendeleo ya Maeneo Bunge NGCDF ya mwaka 2015 iliyorekebishwa mwaka 2022 na 2023 ni kinyume na katiba. Viongozi hao wamesisitiza kuwa licha ya mabadiliko yaliyofanywa kwenye sheria ya NGCDF mnamo mwaka 2015 na 2022, 2023 bado haijafikia viwango vya kikatiba.
Constituency Development Fund ni ambayo ililetwa kwa mara ya kwanza chini ya Rais Mwai Kibaki mwaka wa 2003, na ilikuwa jambo mzuri sana sababu ililenga kuhakikisha kwamba kila mahali kuna maendeleo, na ukikumbuka ni wakati ambapo tulikuwa tumetoka kwa utawala wa kidikteta chini ya Rais Moi. Tunaomba kwamba wabunge waache kutumia rasilimali za Wakenya kwenda mahakamani kupigania CDF.
Hakuna mahali katiba imesema kwamba mbunge aende akatoe zabuni katika sehemu yake ya uwakilishi, na tunajua kwamba wabunge hawa wanawapatia watu wa familia zao ama mabibi zao, wake zao ama mipango yao ya kando zabuni za kujenga madarasa, za kununua basi za shule. Na mahakama imesema kinagaubaga kwamba wakati mbunge anapofanya hivyo, hakuna ule utaratibu wa kuchunguza kama anatumia hizi pesa kwa njia ambayo inatakikana.
Na baadhi ya wawakilishi wadi wa